Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ule msemo wa tuliambiwa kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja, ndo haya ambayo tunayaona hivi sasa. Aliwahi kusema aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuhusiana na ishu ya Rais William Samoei Arap Ruto pamoja na deputy wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Ambacho tunakiona hivi sasa ni kitu ambacho we unaamini kweli Joho alikisema ukweli? I have the video, maana siku zote nakuleteaga ushahidi hapa, nataka utazame ushahidi, lakini before nifike kwa Joho kukuletea huo ushahidi, nataka nikuzungumzia hapa, nikuwekee video kuhusiana na Rais Dr. William Samoei Ruto akikataa kabisa, akisema kwamba hawezi kukubali makamu wake wa rais kuweza kuwa humiliated na wale waliopo chini yake ambao ni ma MPs, magavana na wengineo, watu wa chini yake. Alikataa. Ni video aliyokuwa akifanyiwa interview. Sasa nataka tumtazame, tumsikilize kwanza Rais William Samoei Arap Ruto, alafu tumsikilize Joho. Hebu msikilize Ruto alichokisema.
Now, supposing that you get elected in August, and somewhere down the road, 2 years, 3 years, you have a problem with your deputy, Bwana Rigathi Gachagua, for whatever reason, and you disagree completely, almost in the same manner that has happened right now, whichever direction it comes from, what are you going to do?
I want to tell you, Joe, that what you have said will never happen. It will not happen.
It doesn't just depend on you, sir.
I want to tell you that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility. In fact, I have said it as much, and I have said I have committed.
Hayo ni maneno yake Rais wa Jamhuri ya Kenya, taifa ambalo linaaminika kwamba ni taifa lenye uhuru wa kuongea, kila mtu anaweza kuongea, lakini although kuna maneno ambayo yamekuwa yakipitika mengi sana. Sasa nataka nikuwekea hapa video ya Joho alichopredict miaka kadhaa iliyopita 2022 huko 2020, yani tuseme 2022 kipindi cha election, hapo wakati wa campaign, Joho aliweza kuzungumza akiwa Kiambu bwana, akazungumza maneno haya hapa. Nataka umsikilize Ali Hassan Joho and then drop your comment.
Lakini nataka niwaulize watu wa Kiambu, baada ya hayati Jomo Kenyatta Mwenyezi Mungu kumchukua mbele ya haki, Moi alipoingia, mulingoja miaka mingapi mpate serikali nyingine? Miaka mingapi? 24 years, eh? Munajua kwamba vile Ruto amepanga lao, akiingia hii serikali, nyinyi watu wa mlima mtangoja miaka 50. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Na nitawaambia mimi ni kwa nini. Kwa sababu Ruto amejipanga. Jambo la kwanza aliyofanya, alichukua mhalifu kama naibu wake. Ndio maana akiingia katika serikali, na hawezi ingia, mpango yake ilikuwa ni Gachagua afungwe, alafu achague mtu mwingine ambaye anayetaka na hatoki hapa mlimani. Na alikuwa amepanga kubadilisha katiba, akae hapo, akae, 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 akae. Nyi mungekubali hiyo?
Na hayo ndiyo Joho aliyoyaongea bana, na akisema kwamba Ruto alipanga kumfunga Gachagua, kumtoa pale na aweke mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ndiye aje au wabadilishe na katiba, wakae wakae na wakae na wakae. Je, we ungekubaliana na hayo? Drop your comment. Mimi sina mengi, wananiita J Special, mzee wa update. Nikikuupdatea basi ni kitu ambacho kina uhakika, wala sikosei kabisa, maana wanasema tu bwana, unayemwamini unaweza ukadhani ndiye, kumbe siye. Sasa wewe jipange sawa sawa, ujue kwamba yule unayetaka umweke hauna uhakika naye, lakini unaonaje akizingua, kwa nini usimtoe? Je, Rigathi Gachagua amekosea wapi ili atolewe? Je, ni kweli amekula rushwa? Je, ni nini ambacho kimehappen mpaka aweze kutolewa?
Mimi sitaki kusema alifanya nini, alikosea wapi, alihujumu nini. Mimi nachotaka kuzungumza kwamba kumbuka, dunia ya Mungu ila mali za mzungu. Be simple, be social. Asante sana.